Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom, shalom. Ewe mtazamaji wa Command Your Day, It is well. Ni mimi Apostle Fausta, nipo kwa ajili ya kukutamkia siku yako ya leo. Natumaini itakuwa ni siku nzuri, siku ya furaha, siku ambayo itakurejesha tena tumaini jipya la Yesu Kristo. Leo tutajifunza kwa habari ya kwamba Mungu wetu sisi sio Mungu wa upendeleo, ni Mungu wa wote ambao wanampenda. Mungu sio Mungu wa upendeleo. Maana kuna watu huwa wanajikuta wanasema ya kwamba Mungu ni watu wa watu fulani tu. Mungu ni wa watu fulani tu. Ndio maana watu fulani wanapata shuhuda, wengine hawapati shuhuda. Mungu. Na ndio maana wengine unajikuta kwamba wanatoka kabisa kwenye swala zima la imani, wanaanza kwenda kwa waganga, wanaanza kufanya vitu vingine kwa sababu wamekosa lile tumaini, wamekosa ile imani. Wanafikiria kwamba Mungu ni Mungu tu wa watu fulani, labda ni Mungu tu wa Musa au ni Mungu tu wa Joshua au ni Mungu tu wa Apostle Fausta. Hapana, Mungu hana upendeleo. Sasa tukisoma katika kile kitabu cha Mithali 8 mstari wa 17, utaona pale kwa nini nasema kwamba Mungu ni Mungu wa wote. Mungu hana upendeleo, mwana wa Mungu. Wala mtu asikudanganye kwamba Mungu ni wa mtu fulani tu, mtu fulani tu ndo anayestahili kupewa shuhuda, mtu fulani tu ndo anayestahili mambo mema ya Mungu, mtu fulani tu ndo anayestahili kibali cha Mungu, mtu fulani tu ndo anayestahili neema ya Mungu. Hapana, Mungu ni wa wote. Mungu anatupenda wote, ndio maana akamtoa mwanae wa pekee. Hajamtoa kwa ajili ya mtu fulani tu, kwa ajili ya kundi fulani tu. Alimtoa mwanae wa pekee kwa ajili ya wote, walimwengu wote. Wawe ni Mchaga, awe ni Nyakyusa, Msukuma, wa wote, dunia nzima. Hapa hajasema wa mtu fulani tu, mwana wa Mungu. Usimwekee mipaka Mungu. Mungu ni Mungu wa wote. Mungu hana upendeleo. Hebu tusome sasa katika kile kitabu cha Methali 8 ule mstari wa 17. Biblia inasema ya kwamba nawapenda wale wanipendao. Umeona? Mungu sio kwamba hana upendeleo. Yaani Mungu hana upendeleo. Mungu anawapenda wale wampendao. Biblia inaendelea inasema kwamba na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kumbe inahitaji bidii yako, mwana wa Mungu. Usikae kulalamika ukasema kwamba Mungu labda ni wa mtu fulani tu, mbona mtu fulani tu ndo anapata shuhuda, mbona mtu fulani labda asali sana. Utajuaje anapokuwa chumbani, atapokuwa kwenye siri yake? Labda ni mtu mwema sana mbele za Mungu, labda ni mtu anayeshukuru sana moyoni mwake, labda ni mtu ambaye maombi yake ni ya usiku wa manane, ndio maana umuoni. Mungu anasema wamtafutao kwa bidii watamuona. Manake wamtafutao kwa bidii watapata shuhuda. Manake wamtafutao kwa bidii wataona kile kitu ambacho walikuwa wanakitamani Mungu awatendee, atawatendea. Mungu hana upendeleo. Anakupenda pale ukimpenda. Haishi tu kumpenda. Mungu anaenda ndani zaidi, anasema kwamba wanitafutao kwa bidii wataniona. Manake wanaozidisha mwendo, kasi ya kumtafuta, iwe kwenye maombi wako bize, iwe kwenye kumcha yeye wako bize, iwe kwenye kutenda mema wako bize, iwe kwenye kutoa sadaka wako bize. Hao Mungu anasema watamuona. Watamuona wapi? Katika shuhuda zao. Watamuona wapi? Katika matendo yao. Mungu atadhihirisha ukuu wao ndani yao. Mwana wa Mungu, kuna kanuni. Usikwepe, usiwe mvivu, usianze kulaumu na kuacha wokovu eti kwa sababu tu Mungu bado hajakutendea. Hapana, hapana, Mungu hana upendeleo. Wewe ukimtafuta kuanzia sasa, ukajinyenyekesha mbele yake, lazima ipo siku utauona ukuu wake. Hebu twende katika kile kitabu cha Mhubiri. Maana naona wengi huwa wanakata tamaa. Wengi wanafikiria kwamba Mungu labda ni Mungu wa watu fulani tu, labda Mungu ni Mungu wa mtu fulani tu, au kabila fulani tu, au nchi fulani tu. Hapana, Mungu ni Mungu wa wote. Lakini Mungu ana kanuni zake za kutenda kazi.
Yamkini umesali kwa muda mrefu, yamkini umeomba kwa muda mrefu, yamkini umefunga kweli kwa muda mrefu, lakini Mungu hapa ana kanuni zake za kutoa ujira wake kwa kila mtendakazi wake. Ujira wake anautoaje? Hebu twende sasa katika kile kitabu cha Mhubiri 3 ule mstari wa kwanza mpaka wa 8, mwana wa Mungu utausoma. Biblia inasema ya kwamba kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya jua. Usije ukasahau kwamba kuna kusudi chini, maanake kuna kusudi hapa katika hii dunia kwa kila kitu kwa wakati wake. Sasa hapo wengi ndo wanachenga chenga, kwa sababu fulani amemaliza tu chuo amepata kazi, basi anategemea na yeye akimaliza tu chuo atapata kazi kwa miezi hiyo hiyo kama mtu fulani. Hapana. Na wakati kwa kila kusudi chini, kwa hiyo kila kusudi lina wakati wake. Wakati wako utafika kuolewa, wakati wako utafika kuoa, wakati wako utafika kupata kazi, wakati wako utafika na wewe kuheshimika. Mwana wa Mungu, usiogope wala usione miaka imeenda. Mungu wetu ni Mungu wa miujiza. Yeye anasubiri majira yako yafike. Yeye anasubiri wakati wako ufike. Iwe ni wakati wa kupokea pesa, iwe ni wakati wa majira ya kazi yako, iwe ni wakati wa majira ya madili yako, yatafika. Mwana wa Mungu, yeye anenenda katika kanuni zake. Yeye hakurupuki, mwana wa Mungu. Ndio maana Mungu anasema kwamba yeye hachelewi wala hakawii. Maana yake nini? Yeye anaenda kulingana na kusudi, kulingana na wakati wa hilo kusudi kutendeka chini ya jua. Wala mtu asikudanganye kwamba umechelewa sana, labda Mungu ni Mungu wa watu fulani. Usidanganyike. Na ndio maana wengi wanarudi nyuma kiimani, na ndio maana wengi wanamchukia hata Mungu. Kuna walokole wengine hawataki hata kwenda kanisani. Kwa sababu gani? Wanaona kwamba Mungu amewachelewesha kwa jambo fulani. Mbona Mungu anafanya kwa hawa tu? Hapana. Ndio maana unaona hata Hana alivyokuwa akiomba, alifikiria kwamba Mungu amemfanyia makusudi, lakini kumbe alisahau kwamba Mungu, wale ambao wanacheleweshwa ni kwamba tu muujiza unazidi kuumbika. Akatokea mtu anaitwa Samueli, jemedari aliyesimama na nguvu ya Mungu, akatenda kazi mtumishi wa Mungu. Haleluya! Kuna mtu alikuwa anajua? Hakujua. Lakini Hana yeye alijua kwamba Mungu amemsahau. Lakini nashukuriwe Mungu, Hana alikuwa na hekima ya kimungu. Alijua Mungu ana sababu, ana kusudi, ana wakati atafanya hili jambo lake. Na kweli akafanya, akampa mtoto ambaye ni Samueli, aliyekuwa ni baraka katika nchi yake. Ndivyo ilivyo. Mungu anaangalia majira. Kwa hiyo majira yako yanafika, usikate tamaa wala usiangalie pembeni. Ukiangalia pembeni kuna roho inaweza ikainuka ambayo ni roho ya kina Kaini. Wengi roho za kina Kaini zimeinuka kwa sababu walikuwa wanaangalia wa pembeni. Mwisho wa siku wakaanza kujilinganisha mawazo yao, wakaanza kujilinganisha maisha yao, wakaanza kujilinganisha. Mwisho wa siku roho ya Kaini ikaingia, chuki zikawajaa. Mwana wa Mungu, competition, mashindano. Acha kushindana na watu. Kila mtu amekuja na kusudi lake, kila mtu amekuja na maisha yake. Biblia inasema kwamba angali hujazaliwa nalikujua. Yeye anakujua, anajua kusudi lake, anajua amekuleta kufanya nini hapa duniani. Kwa nini unajihangaisha? Kwa nini unaogopa? Kwa nini unajilinganisha na watu? Wewe ni wa tofauti, kwa kuwa kusudi lako wewe ni la tofauti, haliwezi kufanana na kusudi la mtu mwingine. Tunaweza tukawa kweli watumishi wa Mungu, lakini kila mtu na kipawa chake, kila mtu na kusudi lake, kila mtu na hatima yake. Kwa uwezi ukaanza kumuonea wivu, hiyo ni roho ya Kaini ambayo itaingia ndani yako. Acha, hujachelewa. Mungu wetu ni Mungu wa majira. Hujachelewa, mwana wa Mungu. Mungu ana kanuni zake. Mungu hana upendeleo. Wakati wako ukifika atakubariki.
Wewe nenda tu katika kanuni zake. Kama kwa habari ya kutenda mema, kama kwa habari ya kufuata sheria za Mungu, wewe zifate, afu utulie. Kaa kwenye nafasi yako kwa kutulia, uone kama Mungu hatakubariki. Mungu atakubariki. Watu wasikudanganye, mwana wa Mungu. Mungu atakubariki. Ngoja tuone kanuni za Mungu zingine, hata moja tu hapa, mwana wa Mungu. Tukisoma katika kile kitabu cha Petro, waraka wa Petro wa kwanza, ile sura ya 3 ule mstari wa 10, Biblia inasema kwamba kwa maana atakaye kupenda maisha. Watu wengi sasa hivi duniani wanapenda sana maisha. Wanapenda waishi maisha marefu, wanapenda waishi maisha ya amani, waishi maisha mazuri, maisha tu yale ya kuona raha siku zote. Lakini Biblia inasema kuna kanuni zake, mwana wa Mungu, atakaye kupenda maisha mema, yale maisha ya kicheko, yale maisha ya furaha, hayaji hivi hivi. Ndio maana nakwambia Mungu wetu sio Mungu wa upendeleo. Ulijua hilo? Sio Mungu wa upendeleo, bali ni Mungu wa yule amtafutaye kwa bidii, wa yule ampendaye atamuona. Utamuona kama utaingia katika kanuni zake. Hebu tuone hiki kitu. Biblia inasema kwamba kwa maana atakaye kupenda maisha mazuri, atakaye kupenda maisha, atakaye kupenda maisha na kuona siku njema. Kumbe hata hii command your day, it is well, Lazima kama unataka siku yako iwe njema, kuna vitu vya kufanya, mwana wa Mungu. Utaikomandi kweli siku yako, lakini lazima ufuatane na hivi vitu ili siku yako iwe ni njema. Biblia hapa inasema, inaendelea inasema kwamba auzuie ulimi wake usinene mabaya. Mungu sio Mungu wa upendeleo. Mungu anasema hapa, zuia mdomo wako usinene mabaya. Zuia mdomo wako usisengenye watu. Zuia mdomo wako, huu mdomo huu. Mungu anasema uzuie, uzuie usinene mabaya, usiongee vitu vibaya, vitu vya uongo, vya uchonganishi. Zuia kama unataka siku yako iwe njema, kama unataka maisha yako yawe mazuri, zuia, mwana wa Mungu. Ikiwezekana funga kabisa. Waambie watu mimi sitaki, nataka siku yangu iwe njema, sitaki kuongelea mabaya juu ya watu, sitaki kuwasengenya watu, sitaki kuongea maneno yote mabaya. Uzuie ulimi wako usinene mabaya, manake usitamke jambo lolote baya. Biblia inaendelea inasema kwamba na midomo yako isinene hila. Kuna hila, mwana wa Mungu. Anasema isinene hila. Usije ukanena hila kama unataka siku yako iwe nzuri. Mungu wetu hana upendeleo, amekupa kila kifungu, anakuonyesha kwenye Biblia. Unataka kitu fulani, nenenda katika mstari huu. Unataka sheria fulani, unataka kitu fulani, kama ni mafanikio, kama ni ndoa njema, nenenda katika sehemu fulani. Lakini kwa sababu watu hawataki kuenenda na kanuni za Mungu, wanaziona kwamba ni ngumu, ndio mwisho wa siku wanaanza kusema watu fulani wanapendelewa, watu fulani wana neema tu, watu fulani ndio wanaopata kibali, watu fulani ni kundi fulani, yeye anakuwa amejitenga. Lakini kumbe huyo huyo mtu ameisahau sheria ya Mungu, amesahau kwamba Mungu ni Mungu wa kanuni. Akikwambia zuia mdomo wako, akikwambia zuia huo ulimi wako, usinene hila, usiseme mabaya, maanake kweli ujizuie na utaona utukufu wa Bwana kwenye maisha yako. Lazima Mungu ataonekanika, lazima Mungu atatenda sawasawa na mema yake. Akikuahidi kwamba atafanya na wewe ukaenenda katika kanuni zake, maana yake atafanya kweli kweli. Mwana wa Mungu, wala mtu asikudanganye kwamba Mungu ni Mungu wa upendeleo. Hapana, anawapenda wale wampendao. Manake wewe kazi yako ni kumpenda tu. Wewe kazi yako ni kumshukuru. Wewe kazi yako ni kumuona kwamba yeye ni wa maana. Usione kitu kingine cha maana zaidi ya Mungu. Mungu ndo wa kumuona wa maana, manake kakuumba kwa mfano wake. Jiangalie hata ngozi yake. Siku nyingine hata angalia ngozi yako uone uzuri wa Mungu kwenye maisha yako. Angalia ngozi yako, sema hakika Mungu ni mwema. Ona shingo alivyoiumba, ona macho alivyoyaumba, ona masikio. Anza kuona wema wa Mungu kwenye maisha yako. Hivyo ndo utaanza kumpenda Mungu. Ona ninavyotembea, mikono yangu ina nguvu. Maana kuna mwingine hapo alipo ni kwa sababu tu hana pesa.
Ni kwa sababu tu jambo fulani hajaenda, ni kwa sababu tu labda hajaoa au kuolewa, au kwa sababu tu mtoto fulani hajaenda shule, basi ameshahuzunika, ameshakata tamaa, ameshaona kwamba Mungu hafai, oh sijui nakuaje, mimi namwacha tena Mungu, sitaki kuomba tena maana nimechoka. Lakini amesahau kwamba kuna watu mahospitalini wanalia usiku na mchana wakiomba neema ya uponyaji ingie ndani yao, hata waweze kusema hakika Bwana umekuwa mwema katika maisha yetu, tumeona utukufu wako, tumeona afya kupitia wewe. Kuna watu wanatamani, wewe ambaye unasema umechoka watoto, lakini kuna watu wanatamani hata kuwa na mtoto mmoja. Wengine wamefiwa na watoto wao, wengine mpaka sasa hivi bado hawajazaa. Hebu anza kuona wema wa Mungu, anza kuona Mungu kwamba Mungu sio Mungu wa upendeleo. Kama kanipa afya, kama jua linanichoma, kama mvua inanyesha kwa watu wote, Mungu hana upendeleo, bali anawapenda wale wampendao, wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Manake wanaomsaka kila siku, wanaomshukuru kila asubuhi, wanasema hakika wewe ni Mungu, umetenda kwa watoto wangu, umetenda kwa ndoa yangu, umetenda kwenye maisha yangu, ninauona utukufu wako Bwana. Mungu ndo anawataka watu kama hao. Kweli wataona shuhuda zake, kweli wataona matendo yake, kweli wataona wema wake. Mungu atakutendea sawa sawa na wema wako. Kila siku wewe amka, sema na ikomandi siku yangu ya leo, kwa kuwa ni Mungu amekusudia kwamba niwepo hapa duniani. Ndio maana niko hai, ndio maana niko mzima. Hata kama unapitia katika magonjwa, wewe hakikisha unasema Mungu as long as ameniamsha, kwa kuwa anakusudi na mimi siku hii ya leo, nitatenda sawa sawa na mapenzi yake, nami nitamshuhudia, kwa kuwa mbona Mungu ananingojea katika upendo wake. Haleluya. Mungu akubariki sana. Unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba 0714097056 au 0753637056. Vile vile napatikana Instagram Apostle underscore Fausta, Instagram Apostle underscore Fausta, Facebook Apostle Fauster Kapaya, YouTube Apostle Fauster Kapaya. Nikukaribishe tena. Shalom shalom, na Mungu akubariki.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.